Sasa huu mkasa bwana ulipofikia kwa Chino Kid, maelezo yake ni kwamba unapoishi na mtu ambaye hayuko real, yani ni mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, yani hapo akiwa anamtupia dongo mdogo Sajenti ambaye alikuwa kwenye lebo yake ya One Man Gang, yani kiuhalisia inaweza kafikia stage kwamba hata mtu akakuwekea sumu kutokana pia na chuki ambayo ameanza kuitengeneza. Nitakusomea ujumbe ambao aliuandika Chino Kid kwenda kwa mdogo Sajenti, yani kama ifuatavyo, maana ugomvi na hili bifu limesha kuwa zito. Aliandika kama hivi: da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kwa yote niliyokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Sasa akiangalia investment ambayo aliamua kumcollaborate Dogo Janja kwenye jimbo la Mazombi ambalo ni moja kati ya nyimbo kali na kubwa sana iliyoweza kutrendi kati ya Chino Kid lakini pia na mdogo Sajenti. Lakini cha ajabu Chino Kid ameona kwamba jitihada zote alizofanya kuishi na Dogo Janja na kuweza kumkaribisha na kumtengenezea pia legacy zaidi katika muziki, lakini cha ajabu Dogo amejikuta akiendelea kumfanyia roho mbaya, kumwongelea fitna na kuonekana kwamba ananyanyaswa katika lebo ya One Man Gang. Sasa kwa Chino Kid anaona kabisa kwamba kiuhalisia, yani mtu kama unaweza kumfanyia wema lakini akaona wema wako hauna msaada kwake, manake unakoelekea mtu huyo ana uwezo wa kukuwekea hata sumu, kutokana kabisa kwamba chuki inapoendelea kukua na inapoendelea kuzaa matunda, manake faida yake inayokuja hapo inakuwa ni roho mbaya kiasi kwamba hata unaweza ukafanyiwa kitu chochote ambacho si kizuri. Na binafsi naweza nikasema kwamba kwa asilimia kubwa mdogo Sajenti pia ana nafasi ya kuwaelekeza mashabiki na kuwaweka sawa shida ni nini, kiasi kwamba amekuwa akimwongelea fitna na ubaya Chino Kid kwamba alikuwa anamnyanyasa kwenye One Man Gang. Hapo ndo ambapo tunatamani kuweza kupata ukweli halisi.